28 mstari wa 19. Haya ni maneno ya Yesu, akawatuma ulimwenguni wahubiri habari njema. Haleluya! Nendeni kote kote mkawahubirie.
Waliomwamini Mwokozi, waliomkubali Mwokozi, waliotubu dhambi na kuziacha, hubirini Injili yake Bwana. Waliomwamini Mwokozi, waliomkubali Mwokozi, waliotubu dhambi na kuziacha, hubirini Injili yake Bwana. Wakati wa shida ndugu hubiri, wakati wa raha ndugu hubiri, wakati usiofaa hubiri, wakati unaofaa hubiri.
Mambo matamu haya.
Nilivyotumwa nami na watumeni duniani, hubiri Injili. Anayeamini ameokolewa, asiyeamini amehukumiwa. Nilivyotumwa nami na watumeni duniani, hubiri Injili. Anayeamini ameokolewa, asiyeamini amehukumiwa. Wakati wa shida ndugu hubiri, wakati wa raha ndugu hubiri, wakati usiofaa hubiri, wakati unaofaa hubiri.
Unayesikia Injili, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mkaribishe Yesu. Haleluya.
Kunao wengi wanaopotea, hawajaisikia Injili. Damu yao yahitajika kwetu, tusipoihubiri Injili. Kunao wengi wanaopotea, hawajaisikia Injili. Damu yao yahitajika kwetu, tusipoihubiri Injili. Wakati wa shida ndugu hubiri, wakati wa raha ndugu hubiri, wakati usiofaa hubiri, wakati unaofaa hubiri.
Kwa majira yote, iwe imenyesha, jua liwe limewaka, hubiri Injili ya Yesu.
Injili yahubiriwa kila mahali, mwenzangu mkubali Mwokozi. Raha ya dunia ina mwisho wake, raha ya mbinguni ni ya milele. Injili yahubiriwa kila mahali, mwenzangu mkubali Mwokozi. Raha ya dunia ina mwisho wake, raha ya mbinguni ni ya milele.
Yesu akawatuma duniani waende wakatangaze habari njema. Wale wanaoisikia Injili wataokolewa, wanaokataa kusikia Injili ya Kristo watalaaniwa. Hivyo basi mwenzangu, hii ni tume kuu Yesu alituachia, tukaende duniani tukahubiri Injili. Hii Injili itawaokoa iwapeleke hadi mbinguni. Hey.
Wakati wa shida ndugu hubiri, wakati wa raha ndugu hubiri, wakati usio.